Vyombo ndio ushaviosha hivi. Umeosha umemaliza mwenyewe. Umeviosha vyombo vimejaa vumbi kama hivi? Eh? Sikiliza, tunaomba, yani naomba utuoshe hivi vyombo vizuri. Analia binadamu hivyo vyombo. Hapo usifikirie mbwinde hapa. Hapa sio mbwinde. Naomba ufanye usafi kutokana na nyumba yenyewe jinsi ilivyo. Usiangalie kwa wasiwasi. Ndio nakwambia kabisa. Kwa sababu ulikobebwa bebwa huko, si ulifikiria hapa unakuja kufanya nini?
Hivi Alan, huyu mwanamke ulimtoa ulimwokota wapi? Maana unamuona mwanamke unajua hajielewi. Humu ndani hajui kupika, hajui kuosha vyombo, hajui kufanya chochote. Jana dada akampatia pike ubwabwa. Mawe si katia nini? Ah, mwanamke mjinga bwana.
Auntie, unajua this time Melissa yupo katika familia. Vizuri kukaa kumwelekeza basi.
Hivi utamwelekeza mtu asiyejitambua? Kwani usitafute mwanamke ambaye amekulia mjini, ambaye hahitaji atumizi kichwa kumwelekeza? Eh? Yule tumeshamwelekeza mara ngapi hata haelewi.
Auntie, hakuna aliyezaliwa anajua. Mimi na imani kwamba mkimwelekeza Melissa mwisho wa siku atafanya kila kitu humu ndani.
Sikia nikwambie. Hatutaki kuumizana vichwa hapa ndani. Sawa? Yeye abaki huko kijijini, hapa tutafutie mtu ambaye tunajua ni mwelewa. Hatutaki kumwelekeza, akifika hapa mtu wa kike mwenyewe anateleza kufanya usafi, anapika.
Hao wengine ambao wanasema wewe ndio nimesoma nao, nimekuwa nao. Na mwisho wa siku nikaamua na kuchukua mwanamke kwingine kuja kumweka ndani.
Ah. Vizuri, basi endelee kukaa naye hapa tupasuane vichwa. Si ndio?
Afadhali. Yaani nilikuwa ninakutafuta kwa hamu. Hivi wewe kinachokufanya umsumbue kakaangu kitu gani? Wanaume wengine hujawaona? Leo hii iwe mara yako ya mwanzo na ya mwisho leo. Ukome kumfuatafuata kakaangu. Umenisikia wewe?
Yaani mimi siwezi kukaa na familia ambayo hainihitaji.
Kwa unamaanisha mimi sikuhitaji, si ndio?
No baby.
Ila
Mimi dadako hanihitaji na wewe mwenyewe unalifahamu hilo. Ni dadako.
hawezi kukupenda dada yako, dada yangu lazima nikupende mimi. Dada yangu anakupenda wewe mimi.
Unajua nini? Unapoishi na familia ambayo haikuhitaji, hata yule mume ambaye atanihitaji mimi, nguvu zina mwisho.
Hapana, nakupenda mimi kuliko sasa.
Baby,
Mimi ndo nakupenda. Dada yangu akiona tuna mahusiano ya kweli au kwa kweli mimi na wewe, yeye anaweza kanioa akawa chini.
lakini mimi siwezi kuamini.
Achana na dada yangu. Nipende mimi. Au nisikilize mimi nini naongea.
Haya, haya. Wapi? Wapi nakuuliza safari hiyo ya wapi? Eh? Hebu rudi juu. Rudi chumbani kwako kapumzike.
Ah, mama mimi bwana nimechoka bwana. Ni mama bwana nimechoka bwana.
Lakini nini?
Mwenzangu nimekuja huku na akili zangu timamu, sikutaka kukutia nyumbani. Kwa sababu pale nyumbani kuna wafanyakazi, kuna watu kibao, kwa hiyo sikuona kama itakuwa sawa. Nimekuita hapa kwa kitu hichi kimoja na kuomba uachane na yule mwanamke haraka iwezekanavyo.
Unamaanisha nini?
Yaani swala ni kwamba na yule mwanamke nimeshakutana naye, nimeshaongea naye kila kitu kwamba sitaki kukuona naye tena.
Kama umefanya hivyo umekosea.
Kivipi?
Kwa sababu inaonekana unaingilia hisia za moyo wangu.
Hapana, mimi siingilii hisia zako.
Kwa sababu mimi moyo wangu ndo nampenda yeye. Na siwezi kumdharau mimi kwa sababu yeye binadamu kaumbwa pia. Alomuumba yeye ndo kaniumba mimi.
Umelogwa au kitu gani?
Hapana, sijaroga.
Mimi ujue kumbuka mimi pia ndio mama yako wa kwanza na wewe unajua kabla yako. Umenielewa?
Nafahamu.
Na ninapokataza kitu basi ujue pia kuna kitu nishakiona. Umenielewa?
Lakini ungeniachia na mimi nafasi ya moyo wangu nifanye vile ninavyotaka.
Sawa, usipokuwa kwa kuona leo mwanzo na mwisho wangu sitanyanyua mdomo wangu mimi tena kukuambia chochote. Nitakapokukuta mimi fanyaje? Sina.
Kwa maana mimi na wewe ndugu.
Ah ah, ndugu upi isipokuwa itakalokukuta juu ya yule mwanamke. Sije kicha kabisa.
Mungu itakuwa kapanga. Changamoto pia Mungu itakuwa kapanga.
Wewe endelea tena mradi wako.
Unasemaje? Ulikotoka hivi vilikuwepo? Au kujishaua tu baada ya kufika mjini, ati kiache mara moja wewe.
Sawa lakini.
Yeah, okay.
Okay, mume wangu mimi nilikuwa na ombi moja lakini.
Okay, ombi gani? Unataka kwenda kula ice cream, kwenda cinema, au unataka kuswim mami?
Unaona basi ushaanza kunisemea. Mimi sipo huko kabisa.
Yeah, okay.
Unajua mume wangu, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama inawezekana unipatie kazi hapa ofisini. Sasa hivi kukaa nyumbani najua mimi nimechoka. Alafu mimi na vitu vyangu eti. Kwa nilikuwa naomba nipatie kazi yoyote ile hapa ofisini. Hata kama sifanani na vile vyeti, lakini tu nifanye kazi nishinde pale ndani kutwa nzima.
Okay, mke wangu, nikuelewa. Ila unajua kwamba mimi sina mamlaka kwa ajili ya ofisini mpaka niwasiliane na mama. Kwa kuwa una vyeti na una nia ya kufanya kazi, nitaongea na mama. Na maana unajua mamangu anipenda sana, so hawezi kukataa hilo.
Nashukuru Mungu.
Ah, okay. I love you.
Nakutu
Sasa okay. Ngoja nifanye kazi ya watu sije nikafungwa bure.
fanya kazi mume wangu.
Ah, na ikaa hapo hapo.
Sijali.
Sasa jamaa kuwepo wewe napata nguvu ya kufanya kazi.
Yaani hamna siku ulionikera kama siku ambayo ulienda ofisini kwa mwanangu. Na ruhusa ulipata kwa nani? Kutoa fimbo zako hapa kwenda kwa mwanangu?
Samahani mama, nilikuwa tu na maongezi naye kidogo.
Una maongezi nayo maongezi gani ya kumfuata ofisini? Maongezi gani? Eti kazi, nataka utafutiwe kazi. Kazi utafanya wewe? Wewe mfanyaji kazi wewe? Sasa sikiza nikwambie. Iko cheti chako unachojifanya wewe una cheti. Kwamba umesoma sana una cheti, basi cheti hicho unataka ukafanye. Hicho cheti tosha humu ndani ufanye hicho cheti chako ndio humu ndani humu ufanyie kazi.
Mama samahani. Nilikuwa na maongezi naye ambayo nilikuwa nahisi kama kuongea naye pale ni vizuri. Mama, siwezi kurudia.
Samahani nini wewe umezidi kujibebisha? Unachojibebisha unajibebisha kitu gani kwanza? Eh?
Mama, naomba nisamehe, siwezi kwenda tena.
Unaenda kumchanganya mwanangu ofisini, kule ana mambo kibao ya kufanya, eh? Akae akufikirie wewe. Eti wewe unafanya kazi, mfanyaji kazi, mfanyaji kazi, mikono ya kufanya kazi, mikono ya kulima kabisa hii. Wewe unaweza kufanya kazi wewe? Sasa iko cheti chako, unachojifanya una cheti. Cheti hicho utakitumia humu ndani. Tena ukome. Mwisho na mwanzo. Nikusikia tena umetoa fimbo zako hizo, umefuata mwanangu ofisini. Nyumba utaiona chungu hii.
Sawa mama, nimekuelewa.
Cheti. Cheti hicho cha maabara au?
Unajua nini dada? Unajua wale ni kwamba anataka tupande kichwani humu ndani. Huyu mwanamke kwa siku atakuja kutokea puani. Maana mimi sielewi kitu gani ambacho kimemleta humu ndani.
Unajua mimi nakaa nawaza sana kuhusu huyu mwanamke. Mimi ninaumiza kichwa kuliko hata wewe mdogo wangu. Kwa sababu simuoni akatema mate. Hata siku moja kwamba labda kichefuchefu, labda mwanangu labda kafanya mambo toka alipokuja.
Hasa katika kufikiria kwako kahisi ni nini labda mwenzangu umepata jibu. Maana mimi kila napokaa hakuna jibu nalolipata.
Sasa sijui kapenda ile gorofa, sijui kafata hela. Yani
Hamna cha ndimu, hamna cha udongo. Ila sema dada, hata kituzalia mtoto sijui atatoka aina gani.
Kafata gorofa. Hili gorofa ndo alilofata. Kafata nini? Mpaka dakika hii hata dalili, hata zile kile kichefuchefu tu cha kusema huyu labda Akimbilie labda hivi, labda kidogo tumuone kichefuchefu hamna.
Na ndoto Ile sema na penyewe akikuletea mtoto sio ataleta mtoto aina gani? Hilo nalo lenyewe lipo. Dada, hapo hajazaa tu, kang'ang'ania humu ndani kaa kupe. Hem, chukulia kijana akizaa.
Ndio labda mzee kwa sababu hata siku yani si mzee kijana kijana yani tafrani tafrani tu yani
Kumbe labda niliona wewe.
huko sio kutaka kusoma kitu gani?
Mimi simuelewi. Yaani habari zake sizielewi kabisa.
Hivi dada huko chuo alifundisha maana unajua tangu aje hapa simuelewi tangu sina cha. Zangu.
Ah, kumbe mwenzangu umeliona hilo. Kila siku kazi yangu moja tu, kumsisitiza.
Huko
Bwana tuletee wifi yetu tumuone.
mwenzangu.
Wewe umri ushaenda.
Afadhali maana tupate kujua hicho kifuniko kiko vipi, maana raha ya chupa ipate kizibo, yani kifiti ba.
Kumbe umeliona hilo.
Shoga yangu pale kazi.
Mimi kila siku namsisitiza basi huwezi kuamini. Tuletee wifi tumuone, nataka nione. Chupa hicho kizibo kinaje?
Shoga yangu mimi ndio nilikuwa nimezaliwa mwanzo, nilikuwa nishasababisha siku nyingi.
Unaona?
Sijui nimembisi. Jamani. Sasa pia kwa nani pale?
Hii huyo baba ni tabia za watu ndio. Tuone.
Na kweli.
Anasiki kwanza hamna mtoto.
Unajua vyuo vinafunza tabia nyingi sana. Ukiwa mpole ukikula unakuwa mcharuko, ukiwa mcharuko unazidi kujanjaruka.
Lazima uchangamke.
Kazi hiyo.
Najisikia vibaya ila naenda. Yeye namalizia kuosha.
Aunti, nia yangu ya kuja hapa ni kwa ajili ya kuombeni msamaha kwa mambo ambayo yanaendelea humu ndani. Kitu chochote ambacho kinaendelea humu ndani ambacho ni kibaya kwa ajili yangu, nitajirekebisha, siwezi kurudia tena haya makosa. Naomba mnisamehe sana. Chochote ambacho mnataka mimi nifanye nitafanya. Nitafanya vile mnavyotaka. Nipo chini ya miguu.
We. Ha? Wewe unakurupuka tu. Hivi unajua thamani za kucha? Unajua thamani yake? Kumbe.
Na tambala lake lile kaa chawi.
Maana naona leo katujia staili ya Kimarekani leo. Kaa Tupac.
Naomba mnachoongea ni
We, ishi hapo hapo. Wewe una mama kama mimi? Una mama kama mimi? Kumbe mimi naweza nikazaa uchafu kama wewe.
Nashanga.
Hivi muone mwanangu kwanza alivyokuwa mzuri and some boy. Mpaka unamng'ang'ania.
Hataki hata kwenda kwao.
Ho?
lakini anti,
Wewe
kitu gani hapo mnataka mimi nifanye? Tuishi kwa amani humu ndani.
toka. Ina maana muda wote uelewe ufanye nini? Utoke tuache na amani kama ulivyotukuta. Mtie mkosi. Unaweza tunaangalia hapa bure.
Ngao kujibinua na angekuwa natako.
Sijui ingekuwaje. Ni Mungu kaka.
Mungu,
Yes baby.
kwani tusihame hapa hata kama tukaishi chumba kimoja sehemu?
Ah, no, unajua Melissa mimi nalifikiria hilo swala. Surprise usijali. Lazima tuame hapa, tuwezi kuishi maisha haya sawa. Yeah.
Pia mume wangu.
Alafu, sikia mke wangu. Surprise. Niambie.
Kwani tusihame hapa?
Maana naona mmelala staili ya ukamba. Eh? Mmejiachia wenyewe. Kwa raha zenu. Si ndio? Wewe hebu mwachie mwanangu hapo. Sogeza mkono kwa hapa hilo. Ale. Nakuomba juu. Na mazungumzo na wewe.
Mama nakuja.
Ndio unyanyuke.
Mama, sasa niko na Melissa nitakuja.
Hebu nyanyuka basi. Ah, twende mguu mosi mguu pili. Mimi na wewe. Twende, achana na huyo nguva hapo. Maana kajilaza kama uko bichi. Twende. Shetani unakufurahisha nini?